Familia moja kutoka eneo la Kanthungu, hii ni kaunti ndogo ya Mwingi, kaunti ya Kitui, inataka haki baada ya jamaa wao kufariki baada ya kile kinachodaiwa kwamba ni kuumwa na nyoka aina ya Black Mamba. Familia hiyo inasema kwamba japokuwa walimpeleka binti huyo hospitalini kwa matibabu, hospitali ya Ishiara ambayo ni ya ngazi ya 4 katika kaunti jirani ya Embu haikuwa na dawa za kutibu sumu ya nyoka, hali ambayo iliishia kusababisha kifo cha msichana huyo. Kunradhi, Helena Ura anaarifu.
Hali ya majonzi ilitanda katika eneo hili la Kanthungu, Mwingi, kaunti ya Kitui. Familia, jamaa na marafiki walikuwa na wakati mgumu kuusafirisha mwili wa binti huyo kufika nyumbani kwao katika wadi ya Tharaka. Walibeba jeneza kwa safari ya mwisho baada ya gari kushindwa kuvuka sehemu iliyoharibiwa na mvua. Aliyeaga dunia ni mtoto wa miaka 11, Nancy Mukami, ambaye anaripotiwa kuumwa na nyoka aina ya Black Mamba. Familia hii inasema walimkimbiza kupata matibabu katika hospitali zilizoko karibu katika kaunti ndogo ya Mwingi, lakini hazikuwa na dawa za kutibu sumu ya nyoka. Kisha wakalazimika kuvuka hadi hospitali ya Ishiara, kaunti jirani ya Embu iliyoko kilomita 50.
Hii ni serikali ya bottom up, na wale wananchi ambao wanaumia zaidi na kuumwa na nyoka ni hao wananchi wako hapa. Sasa hivi kuna watoto wengi wetu wameshikwa na wako jela miaka mingi baada ya askari wa KWS kuwashika wakiwa wameua nyoka kwa National Park. Kuna watoto wengine hata walishikwa, kuna vijana wengine walishikwa wakapatikana na ngozi ya nyoka na saa hii wako ndani. Ni kwa nini unaweza shika mtu akiua nyoka, lakini nyoka akiua mtu hamwezi mlipa?
Mwakilishi wadi wa kaunti ya Tharaka huko Mwingi sasa wanaitaka serikali kuwajibika na kubadilisha sheria ya fidia inayotolewa kwa waathiriwa wa kuumwa na nyoka iliyosimamishwa mwaka 2019. Helen Aura, NTV.